Mbeya TRA kuna shida. Polisi hakuna shida, tuko kabisa na polisi. Ila kwa kweli kwa TRA Mbeya tuna shida. Mtu anayeishi leseni mkoa wa Mbeya yuko mtu huyu mmoja. Ni mama. Alikuwa hapo wawili, mmoja alifariki, amebaki mtu mmoja. Huyo huyo ana receive lena. Huyo huyo ata receive, ataenda kuprint leseni. Mtu huyo mmoja. Huyo huyo atatoa kwenda kugawa leseni. Sasa hivi tunamwaga sasa. Na ukiuliza kwamba bwana sisi hatuna fanya kazi, ni mimi niko peke yangu. Tafanyaje hapa? Kama naweza nendeni kwa juu. Kwa hiyo tukaonana na meneja wa TRA pale Mbeya, RTO, mkurugenzi wa masoko wa mkoa, tulimweka chini. Jamani, hii swala lililopo hapa mbele yetu Mbeya kwa kweli ni shida, msaidie. Tukaongea mengi pale, ikiwemo hilo la utoaji wa leseni. Ni shida. Unaomba leo lena, utalipa shilingi 10,000 ile ya lena. Kuja kupata ile test fee shilingi 3,000 ile, 3,000, wiki mbili tatu mbele. Nyinyi nakwambia fuata foleni. Watu ni wengi na mimi niko peke yangu. Sasa kwa jiji kama la Mbeya lina watu wengi sana. Kwa sasa hivi sasa kuanzia mwezi uliopita Mbeya sasa hivi tumehama. Tuko mkoa wa Songwe, tuko Kigoma, tuko Iringa na Morogoro pia tupo. Kwa mwalimu anahama na wanafunzi wake baada ya kufanya nani yake mafunzo, anahamia mkoa wa Morogoro. Anaona ni heri akaribu nauli kuja Morogoro, akae hapa hata wiki nzima ashughulikie lea za watu wake na leseni zao. Sasa hebu niambieni hiyo hali iliyopo. Kwa kweli mtusaidie sana sana.